Mheshimiwa Eric Lynn Johnson ambaye alizaliwa Oktoba 10 mwaka 1975 ndiye meya wa jiji la Dallas, Texas, huku akiwa ni meya wa 60 wa jiji hilo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba aliingia ofisini toka mwaka 2019 huku akiwa anakiwakilisha chama cha Democratic. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Mheshimiwa Eric Johnson aliweza kuingia ofisini ilikuwa ni Juni 17 mwaka 2019, huku akiwa amepishwa ofisini au mtu ambaye alimwachia ofisi hiyo alikuwa anafahamika kama Mike Lawling. Huyu ndiye meya wa sasa wa jiji la Dallas, Texas nchini Marekani. Sasa kama kuna kitu ambacho umekisahau ni kwamba jiji la Dallas, Texas nchini Marekani ni jiji ambalo lina takribani ukubwa wa kilomita za mraba 993.16, huku likiwa lina takribani wakazi 1,304,379 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020. Sasa muda huu ambao niko nyuma ya kipaza sauti, nyuma ya mitambo, nipo naendelea kukipakaza, ni kwamba hali ya hewa kwa upande wa Dallas, Texas ni jotolidi ni nyuzi 17 centigrade, huku upepo ukiwa unavuma kwa kilomita 14 kwa saa, lakini unyevunyevu angani pia ni asilimia 82. Sasa kikubwa ambacho napenda nikufahamishe this time around ni kwamba Mheshimiwa Eric Johnson ambaye ni meya ambaye nimekusogeza naye hapo mapema, ni kwamba anayo taarifa kwamba mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal anaingia kwenye jimbo lake mwezi huu. Na anaingia lini? Kitu gani ambacho anaenda kukifanya huko Dallas, Texas? Mtu mzima Rajabu Abdulkaal, namzungumzia hitmaker wa ngoma nyingi nyingi, lakini pia namzungumzia yule mtu ambaye ameachia album siku ya tarehe 5 Novemba mwaka 2021, album ambayo inafahamika kama High School. Sasa kuna vitu vingi ambavyo napenda nikufahamishe navyo, kaa karibu na mimi mwishoni mwa video hii. Usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Media na yale mainfotainment yote makala ambayo unakuwa unastahili kuyapata from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, as I told you before, kwamba Mheshimiwa Johnson tayari anayo taarifa kwamba HARMONIZE atakuwa katika jimbo lake la Dallas, Texas, na hii ni kwa sababu mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal tayari ameshatoa taarifa kwamba siku ya Jumamosi, na itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, atakuwa akifanya show yake katika jimbo ambalo linafahamika kama Dallas, Texas, kwenye ukumbi ambao unafahamika kama Murphy's Mansion, huku ukiwa ni mwendelezo wa hatua yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama HARMONIZE World Tour, moja kati ya tour ambayo inamfanya HARMONIZE aweze kuizunguka bara la Amerika Kaskazini kwa maana ya Marekani, lakini pia kwa ratiba yake ya mwanzo ilikuwa inamfanya mpaka yaweze kwenda Europe, lakini pia mpaka tarehe 8 Januari mwaka 2022 angekuja kupiga show yake Sierra Leone hapa Afrika, lakini ratiba baadaye ilikuja ikabadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinategemewa sana, lakini pia uongozi unayo taarifa kwamba HARMONIZE siku ya Jumamosi ataweza kukipakaza na utakuwa ni mwendelezo wa show zake. HARMONIZE, as you remember, kwamba alianza tour yake ya kimuziki siku ya tarehe 4 ambapo alianza na show yake ya kwanza ambayo aliifanya Ohio, lakini pia akafanya show Houston tarehe 5, lakini pia mtu mzima HARMONIZE siku ya tarehe 18 Septemba alifanya show yake sehemu ambayo inafahamika kama Phoenix, Arizona. As you remember, mtu mzima HARMONIZE alienda Las Vegas siku ya tarehe 23 kwenye tamasha la Afro Nation Festival, lakini pia as you remember, mtu mzima Jeshi siku ya tarehe 1 alienda kwenye One African Music Fest ambayo ilifanyika Brooklyn, New York. Pia HARMONIZE alienda kwenye Uganda Independence ambayo ilifanyika Los Angeles na ilikuwa ni tarehe 9 ya Oktoba. As you remember, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar mapema leo ameshakuahidi kwamba anaenda kufanya show yake sehemu ambayo inafahamika kama Dallas, Texas. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album ya mtu mzima Harmonize, as I told you before, kwamba ni album ambayo alirelease ilikuwa ni tarehe 5 Novemba 2021, album ambayo imesheheni takriban nyimbo 20. This time around ni moja kati ya album ambazo zinafaa poa katika mtandao wa Boomplay kutokana kwamba ameshafikisha jumla ya streams milioni 2 ndani ya siku 5, kitu ambacho si kidogo pia. Lakini kwa upande wa Audiomack, album ya mtu mzima Harmonize ina takriban streams milioni 1,700,000. Kwa hiyo na yenyewe na approach kuweza kufikisha streams milioni 2, kitu ambacho si kidogo. Huku ngoma ambazo zinapendwa na watu wengi ni ngoma 7 za mwanzo, watu wengi wameonekana kuzielewa, ikiwemo ngoma ya Soul Outside, Serious Love, Always Why ambayo amemshirikisha mtu mzima Sarkodie all the way from Ghana. Lakini namba 6 ambayo inafahamika kama Turn Up, namba 7 ambayo inafahamika kama Mtaje. Lakini kwa upande wangu mimi ngoma ambazo nimezielewa kutoka katika album ya mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi ni ngoma namba 6 ambayo inafahamika kama Turn Up, ngoma namba 7 ambayo inafahamika kama Mtaje, ngoma namba 8 ambayo inafahamika kama Usia. Lakini kuna ngoma namba 10 ambayo inafahamika kama Mdomo ambayo imemshirikisha mtu mzima Ibrahim na Mpunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, wengi tukimfahamu kama Ibra. Lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kama Mood ambayo ameshirikisha mtu mzima Naila Mal, ngoma ambayo imekaa namba 12 katika albamu hiyo ya High School. Lakini kuna ngoma inafahamika kama Mziki imekaa namba 18, pia ni bonge la ngoma. Kuna ngoma ambayo inafahamika kama What Do You Miss More, kati ya ngoma ambayo amemshirikisha mtu mzima Angela, pia ni bonge la mkito ambalo Harmonize ameweza kuliachia na kila mtu anategemea kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo huenda zinategemewa kuja kufanya vizuri this time around katika soko la muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba meneja wake Harmonize ambaye anafahamika kama mtu mzima Jembe ni Jembe tayari ameshaahidi kwamba Harmonize siku ambayo atadondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania lazima atafanya events mbili, ambayo moja ataifanyia Mlimani City, lakini event nyingine mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ataifanyia sehemu ambayo inafahamika kama Uwanja wa Uhuru, wengi wakipafahamu kama kwa Mkapa, na hizi zitakuwa ni events za kuweza kurelease album yake rasmi akiwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ziona kwamba Harmonize na hizi zitakuwa ni party zake, itakuwa ni party yake ya pili ya kurelease album. As you remember, mwaka jana alifanya party Mlimani City, na hii ilikuwa ni ya kurelease album yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Afro East. Kwa hiyo nategemea kwamba mtazamaji wangu na maoni yako itaweza kunidropishia kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni au utaona maandishi chini ya video hii ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Kwa hiyo usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.